Mimi ndio mwenyekiti wa UWAWA, chama cha wanawake walioolewa. Jamani, kikao kilichoisha hatukuelewana, hatukuelewana kwa sababu moja. Mnasema kwamba walioko nje ya ndoa hawafaidi, ila mimi niko kwenye upande wa kusema wanawake walioko nje ya ndoa wanafaidi sana kuliko nyie wanawake au sisi wanawake ambao tuko ndani ya ndoa.
Hapana,
Hapana, mwenyekiti, hapana.
Haingia akilini kabisa.
Kwamba nyie mnafaidi sana kuliko walioko nje ya ndoa, si ndio?
Ndio, sisi tunafaidi.
Tunafaidi.
Haya, sasa kama mnafaidi
Watoto wanaenda shule kwa wakati, mwenyekiti.
E, watoto wanaenda shule kwa wakati.
Tunakula kwa wakati.
Haya, sasa ninaomba nimuone mtu anayesema mme wake saa 12 kamili anakuwa yuko ndani. Nyoosha vidole hapo juu sasa. Anayesema saa 12 kamili mme wangu anakuwa yuko ndani. Haya, ambaye hajawahi kufuma message anyooshe kidole kwamba mimi sijawahi kukuta message ya mwanamke yoyote.
God have mercy upon us.
Haya, mmoja. Haya, aliyetolewa out Valentine anyooshe kidole. Mwingine aliyetolewa out. Haya, mmoja. Aliyepewa pesa ya kusuka. Haya, toeni vilemba, toeni vitambaa, maana imekuwa kama mnaenda msibani. Toa vitambaa, toa kitambaa chako wewe. Sasa wewe ndio unakuwa tomboi kabisa. Wewe mume wako yupo?
Eh.
Ndoa ina miaka mingapi? Haya, huyu ameshakufa. Wewe mume wako anapumua?
Yupo mwenyekiti.
Mume wako yupo, una uhakika? Jana alikuwepo kwako? Huyu hajafa kweli? Wewe una mume? Ndoa ina miaka mingapi?
15.
15. Wewe
Yupo mume wangu.
Yupo. Ndoa ina miaka mingapi?
Na miaka 10.
Mtakuja kuwa matomboi bure. Wewe ndio ulikuwa umenyosha. Mmoja. Yaani hata mimi niliyekaa hapa mwenyekiti wenu mnavyoniona hapa. Yaani mwanaume amepotea yuko kisiwani.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Mpaka saizi kesi iko polisi, namtafuta mme wangu sijai kumuona.
Mbavu sana wewe.
Sijai kuona simu, aliondoka amenipiga kofi. Mpaka leo tunavyoongea niko namtafuta. Kwa hiyo ninavyowaambia jamani, walioko nje wanafaidi, mwe mnanielewa. Alafu sasa anyway nimepata wazo jamani. Eh? Na sisi tuvaemo jamani, eh? Wanachokiona kwa mchepuko hata sisi tunacho, na sisi tupendeze na tukajaribu bahati yetu. Sasa sijajua. Haya we dada. Wewe ambaye ulikuwa unanyoosha kidole ambaye uko mmoja. Una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Ah, mi sijaolewa ila nafanya tu kuishiishi naye.
Ah, ndio maana.